Labda hili nilizungumze kwa sababu majambazi na wezi ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, ni wanafamilia. Kwenye swala la uhalifu, serikali kwenye vyombo vyetu tutatenda haki. Sasa haki itatafsiriwa katika namna nyingi. Ni lazima mkoa protected. Sisi tuliwaambia wafanyabiashara mkoa wa Njombe wafanye biashara masaa 24. Hatuwezi kuwa na watu wafanye biashara kwenye maduka ya M-Pesa afu kuna mtu anakaa kwenda kuvamia maduka au kwenda kuvizia watu wanaotoka kwenye maduka ya M-Pesa. Hatuwezi. Hatuwezi. Hatutaweza kuvumilia jambo la kijinga la aina hii. Watu tunaambiwa wafanye biashara, petrol station zifungwe masaa ya usiku sana au kesha asubuhi. Kuna mtu asubiri petrol station ifungwe, avizie mtu amnyang'anye mkoba. Hatutaweza kuvumilia hilo jambo. Sasa sisi kama serikali tumekaa kwenye kamati ya usalama ya mkoa, tumeelekeza vyombo vyetu, kila chombo kichukue jukumu lake. Intelligence kwa maana ya TISS wana jukumu lao kwenye security, polisi wana jukumu lao kwenye security, TAKUKURU wana jukumu lao kwenye security, jeshi la akiba wana jukumu lao kwenye security, magereza na vyombo vingine. Kila chombo kitekeleze wajibu wake. Mambo yote ya kijinga kuhusu uhalifu yataisha. Hii habari ya watu wanatoka kwenye minada alafu wanasubiria kutekwa, watu wanawapigiza chini, aimbeni nyimbo, unaimba nyimbo mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, vinachukulia hata kubali huo upumbavu. Hatutakubali. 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 Na tumemwelekeza RPC, askari wa jeshi la polisi watimize wajibu wao wa kwanza ambao ni kulinda raia na mali zao. Huo ni wajibu wao. Ni wajibu wao wa kwanza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Njombe kupitia kikao cha chama kwamba kazi ya kwanza ya serikali ya kulinda raia na mali zao tutaifanya kwa ufasaha sana na kwa weledi mkubwa kupitia vyombo vyetu vya usalama. Lakini la pili ni swala la miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amezungumza na wewe umezungumza hapa. Hela zinakuja. Tufungamanishe pesa na miradi. Tusiharibu miradi, ni fedhea. Kila mmoja moyoni mwako ikuguse kwamba hivi nimeletewa hela, mradi unaharibikaje? Vyombo vyetu vichukue hatua pale ambapo mradi umeharibika. Tusitafute uzembe, wakati vyombo vipo. Tusipate kigugumizi kwenye jambo hilo, kwa sababu fedha yake itakuja kuwa kubwa. Upoteze nafasi kwa sababu tu ya miradi imeharibika. Hapana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie kwamba chama, sisi kama political kabisa tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na chama. Na niwaombe wenzangu, niwaombe sana wenzangu, tunaenda kwenye uchaguzi, chama kikishinda, rais anatuteua sisi. Hilo tukumbuke. Kwa maana gani? Ili sisi tuwe kwenye nafasi tulizonazo, ni lazima serikali ya Chama cha Mapinduzi ishinde. Kwa hiyo usiseme mimi ni mkurugenzi, mambo ya siasa yanihusu. Kwa sababu tuna wakurugenzi ambao wamekuja kuwa ma-DC, lakini hamna mkurugenzi anayeteuliwa na mwenyekiti wa CAF. Sijui naeleweka vizuri. Hakuna mkurugenzi anayeteuliwa mwenyekiti wa UNDP maendeleo, TPP maendeleo. Kwa ni lazima kwa nafasi yako, ili mradi tu kwamba hauabuse taratibu, hebu kuwa sehemu ya kufacilitate, kuhakikisha kwamba hiki chama ambacho rais aliyetuteua sisi anaenda kuflagi bendera nchi nzima, kwenye eneo lako tuna nafasi ya kutembea kifua mbele. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie mimi na wenzangu, wakati wote tumefanya kazi kwa kusupport chama na hakuna jambo la chama lililokuja kwenye serikali ikashindikana.